Aba Huraira radhiallahu anhu alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala nnasi yuqdha yawma alqiyama alayhi, hakika mtu wa mwanzo ambaye atakayehukumiwa siku ya Kiyama, rajulu stushhida, ni mtu ambaye ameuawa hali ya kuwa ni shahidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yule mtu atakapokuwa ameuawa hali ya kuwa ni shahidi, fa'arrafahu ni'mahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamtambulisha neema yake ya kule kufa shahidi. Fa'arafaha, na yeye pia ataifahamu ile neema ya kufa shahidi. Qal, Mwenyezi Mungu atamuuliza mtu yule, fama amilta fiha, umeifanyia nini neema hiyo? Qal, atasema mtu yule, qataltu fika hatta stushhidtu, mimi nimepigana kwa ajili yako ewe Allah mpaka nimeuawa hali ya kuwa ni shahidi. Qal, Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mtu yule, kadhabta, umesema uongo wewe. Walakinaka, lakini wewe, qatalta, ulipigana, li an yuqal, ili uambiwe, jariun, ni shujaa. Yani kwamba ile nia ya kupigana dhahiri yake ilionekana unapigana kwa ajili ya Allah, lakini ndani ya moyo palikuwa na riaa, hapakuwa na ikhlas, ulikuwa unafanya lile kwa ajili ya watu tu. Basi Mungu atamwambia umesema uongo, isipokuwa wewe umepigana ili uambiwe kwamba ni mtu shujaa, jariu ni mtu shujaa. Thumma umira bihi, kisha pataamrishwa kwa mtu huyu. Mtume anasema fasuhiba ala wajhihi hata ulqiya fi nnar, atabururwa kwa kifudifudi mpaka atakwenda kurushwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye amefanya matendo hayo kwa sababu tu ya riaa.
Sheikh, samahani kidogo.
Naam.
Kuna mtu mwingine hajui nini maana ya riaa.
Ndio.
Sasa ningependelea kwamba kabla bado hatujaendelea mbele kidogo, utuambie kwamba ni nini maana ya riaa. Maana ni kweli hata mtaani huko tunasikia tu ria ria ria, lakini sasa hatujui kwamba je, riaa maana yake nini? Kwa hiyo nini maana ya riaa, Sheikh?
Riaa, Sheikh Malenga na mtazamaji wetu wa Masjidi Songea TV online, ni vile mtu kufanya matendo ya kheri, aidha sala, lakini dhahiri yake anaonekana amefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani ya moyo wake kipo kitu kingine, kwa maana anafanya ili watu wamuone, anafanya ili watu wamsifu. Kwa mfano watu hao wanakwenda hija, kutekeleza ibada ya hija, wako baadhi yao wakifika kule hija anajipiga picha au anapigwa picha, alafu anairusha kwenye mitandao, yani jamii muone kwamba yuko hija pale. Au mwingine akirudi kwenye ibada ile ya hija anatengeneza bango hasa pale kwake kwamba alhaji fulani, anatengeneza fulana huko nyuma yaandika alhaji fulani, au hata kwenye gari yake andika alhaji fulani. Almuhimu ni kwamba riaa ni vile mtu kufanya amali yoyote ili jamii imsifu, jamii muone. Yale matendo hayafanyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio riaa.
Sawa. Sheikh, mengine hapo hapo kidogo. Kuna ibada yoyote katika Uislamu, ibada yoyote ile ambayo labda pengine mtu inawezekana hii hata kama ukiifanya kwa ria basi hakuna tatizo, au ni kwamba ni kila aina ya ibada ni kwamba ufanye ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya malipo?
Ili upate malipo, Sheikh Malenga na mtazamaji wetu wa Masjidi Songea TV online, ni lazima kila ibada, maana nasema kwenye ibada kuna masharti mawili.
Masha
Ili ibada ile Allah ilipe, masharti yake ni mawili. Kwanza ikhlas, ambayo tutakuja kuijua baadaye ikhlas. Lakini jambo la pili mutabaa. Mutabaa maana yake ni kufanya kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kigizo chetu, lakini yeye pia ndio ameletwa kwa ajili ya kutuongoza sisi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio maana naona hata kwenye ibada ya swala sema sallu kama raaitumuni usalli, yani swalini kama mliokuwa mkiniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume, lakini tunasoma kwa masahaba, tunasoma kwa mashehe, kwenye vitabu vya maulama namna gani Mtume alivyokuwa. Lazima mtu anapofanya amali yoyote ili ilipwe amali ile, lazima iwe na ikhlas, na kinyume cha ikhlas ni riaa. Ndio maana tumeanza kuizungumzia kwanza riaa ili kuona namna gani ile mada yetu hii ya umuhimu wa ikhlas kwenye matendo yetu, tutaona umuhimu wake baada ya kujua madhara ya riaa.
Mashallah, asante sana Sheikh wangu. Mimi ningeomba kitu kimoja, Kabla bado sijamruhusu shekhe aendelee, naomba mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV tuelewane na tupashike hapa ambapo ametufafanulia shekhe kwamba hakuna ibada yoyote ambayo inaweza ikafanywa kwa ria. Yaani ina maana kwamba kila aina ya ibada, kwa hiyo kama ikiwa ni kuoa, basi wewe uoe kwa lillahi. Ikiwa ni kuswali, wewe uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwenda hija, ufanye ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa sadaka hata kama ikiwa ni wazi, tumeruhusiwa, lakini ufanye ndani ya nafsi yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida hii nimeipata mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV. Naomba shekhe nikuruhusu tuendelee na maudhui yetu.
Naam, katika kuizungumzia riaa ya Sheikh Malenga na mtazamaji wetu wa Masjid Songea TV online, katika hii hadithi Mtume sallam aliwataja watu watatu. Mmoja ndiye ambaye tayari tumemwelezea, lakini mtu wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu. Mtu wa pili ni mtu ambaye ni mtu amejifundisha ilmu na akaifundisha ile ilmu. Yeye mwenyewe kajifundisha ilmu, lakini pia akaifundisha ile ilmu. Wa qaraa al-Qur'an, lakini si hivyo pia amesoma pia Qur'an. Fautiya bihi, ataletwa siku hiyo ya Kiyama. Fa'arafahu ni'mahu, Mwenyezi Mungu atamtambulisha neema yake. Fa'arafaha, na yeye ataitambua ile neema. Qal, Mwenyezi Mungu atasema kumuuliza mtu yule, fama amilta fiha, umeifanyia nini neema hiyo? Qal, atasema ta'allamtu al-ilma, nimejifundisha ilmu. Wa 'allamtuhu, na nimeifundisha mimi ilmu. Wa qara'tu fika al-Qur'an, na nimesoma kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Qur'an. Qal, Mwenyezi Mungu atamwambia, kwa sababu tayari anajua ndani ya moyo wake wakati anafanya yale hakuwa anafanya kwa ajili yake, maana ya ikhlasi alikuwa anafanya kwa riya. Atamwambia kadhabta, umesema uongo wewe. Walakinaka ta'allamta al-ilma, lakini wewe ulijifunza ilmu. Wa qara'ta al-Qur'an, na ulisoma Qur'an. Liyuqal, ili uambiwe huwa qari'un, kwamba jamaa msomi bana, amesoma sana mashallah na ilmu. Kwa hivyo naye mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa umira bihi, atapataamrishwa, fasuhiba ala wajhihi, atabururwa kwa kifudifudi, hata ulqiya finnar, mpaka naye atakuja kuingizwa katika moto wa Jahannam. Tumwombe Allah asitujalie miongoni mwa hao. Mtu wa mwisho kabisa watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa rajulun wasaa Allah, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia, wasaa Allahu alayhi, amemkunjulia mali, wa a'tahu min asnafi almal, na amempa namna namna ya mali, yani amempa mali nyingi sana. Fautiya bihi, ataletwa siku ya Kiyama, fa'arafahu ni'mahu, atatambulishwa ile neema yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'arafaha, na yeye ataifahamu ile neema yake. Ataulizwa na yeye, fama amilta fiha, umefanyia nini neema hiyo? Qal, atasema ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak, sikuacha mimi katika njia yoyote ya kheri ambayo ilihitajika kutolewa sadaka, kutolewa, isipokuwa mimi nilitoa kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa vile anafahamu yale yaliyo ndani ya moyo wa mtu yule, qala, atasema kadhabta, umesema uongo. Walakinaka fa'alta liyuqal, lakini wewe ulifanya jambo hilo ili uambiwe huwa jawadun, jamaa bana mkarimu sana. Yani mtu katoa sadaka, lakini ndani ya moyo wake hakutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ametoa ili jamii imsifu, kwamba alitoa kwa ajili ya watu wamsifu, wamwambie mkarimu sana. Ataambiwa faqad qila, umeshaambiwa kwamba wewe ni mkarimu. Naye huyu thumma umira, kisha pataamrishwa, fasuhiba ala wajhi hata ulqiya fi nar, abururwe kwa kifudifudi mpaka aje kuingizwa katika moto wa Jahannam. Sasa hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaelezea watu watatu tu, lakini ni hivyo hivyo sura iko kwa mtu ambaye amekwenda hija, lakini nia kwenda kule hija ni kwa ajili ya watu tu wamsifu. Maana kuna watu wanakwenda hija, mtu ameshakwenda hija mara zaidi ya tatu, lakini bado mara hii pia anataka kwenda yeye. Si haramu, si haramu, lakini tunaambiwa hija wajibu wake ni mara moja. Ni mara moja. Mtu akishakwenda mara moja Tayari ameshamaliza ule wajibu wa hija. Inachobakia pale atakapoendelea kuwa na hiji inakuwa ni sunna kwake, ila labda akiwa amenadhiria. Akiwa amenadhiria ni wajibu kwenda kuitekeleza ile nadhiri. Lakini hija ya fardhi ni hija mara moja tu, mtu akienda hija basi nachobakia watazame watu ambao hawajakwenda hija, wapeleke na wao na ukiwapeleka ndio utakuwa umeshikamana na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa na imani kamili mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislam lile analipenda yeye katika nafsi yake. Au mwingine akirudi kwenye ibada ile ya hija anatengeneza bango hasa pale kwake kwamba alhaji fulani, anatengeneza fulana huko nyuma yaandika alhaji fulani, au hata kwenye gari yake andika alhaji fulani. Almuhimu ni kwamba riya ni vile mtu kufanya amali yoyote ili jamii imsifu, jamii muone. Yale matendo hayafanyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio riya.
Sawa. Shekhe, mengine hapo hapo kidogo. Kuna ibada yoyote katika Uislamu, ibada yoyote ile ambayo labda pengine mtu inawezekana hii hata kama ukiifanya kwa ria basi hakuna tatizo, au ni kwamba ni kila aina ya ibada ni kwamba ufanye ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya malipo?
Ili upate malipo, Sheikh Malenga na mtazamaji wetu wa Masjid Songea TV online, ni lazima kila ibada, maana nasema kwenye ibada kuna masharti mawili.
Mashallah.
Ili ibada ile Allah ilipe, masharti yake ni mawili. Kwanza ikhlas, ambayo tutakuja kuijua baadaye ikhlas. Lakini jambo la pili mutabaa. Mutabaa maana yake ni kufanya kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kigizo chetu, lakini yeye pia ndio ameletwa kwa ajili ya kutuongoza sisi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio maana naona hata kwenye ibada ya swala asema sallu kama raaitumuni usalli, yani swalini kama mliokuwa mkiniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume, lakini tunasoma kwa masahaba, tunasoma kwa mashehe, kwenye vitabu vya maulama namna gani Mtume alivyokuwa. Lazima mtu anapofanya amali yoyote ili ilipwe amali ile, lazima iwe na ikhlas, na kinyume cha ikhlas ni riya. Ndio maana tumeanza kuizungumzia kwanza riya ili kuona namna gani ile mada yetu hii ya umuhimu wa ikhlas kwenye matendo yetu, tutaona umuhimu wake baada ya kujua madhara ya riya.
Mashallah. Asante sana Shekhe wangu. Mimi ningeomba kitu kimoja kabla bado sijamruhusu shekhe aendelee. Naomba mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV tuelewane na tupashike hapa ambapo ametufafanulia shekhe kwamba hakuna ibada yoyote ambayo inaweza ikafanywa kwa ria. Yaani ina maana kwamba kila aina ya ibada, kwa hiyo kama ikiwa ni kuoa, basi wewe uoe kwa lillahi. Ikiwa ni kuswali, wewe uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwenda hija, ufanye ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa sadaka, hata kama ikiwa ni wazi, tumeruhusiwa, lakini ufanye ndani ya nafsi yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida hii nimeipata mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV.